Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la tano, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa, ambapo leo pia kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya 5 hadi ya 18 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya 21 hadi ya 26. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda, yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu, tuendelee na tafakari ambayo tumekwisha ianza na tuongozwe na swali lisemalo, je, mimi ninampenda Mungu? Swali hili kila mtu ajiulize katika nafsi yake mwenyewe pasipo kumnyoshea kidole mwingine. Hapo zamani Wayunani, yani Wagiriki, wao waliamini ya kwamba kuna aina saba za upendo. Kuna upendo wa mania. Huu ni upendo wa kukipenda kitu au mtu kwamba hauwezi ukaambiwa chochote, kama ambavyo wengine wanapenda soka, kandanda. Humwambii kitu kuhusu mpira, yuko radhi aache kula ila akaangalie mpira. Ama ni mzazi, ye kwake humwambii chochote kuhusu mtoto wake, ni anampenda. Ama ni mtoto, humwambii kitu kumhusu mzazi wake fulani kwa sababu anamuhudumia, anamjali, anaonyesha kumpenda na kadhalika. Lakini pia kuna upendo wa ludus. Huu ni ule upendo wa kama watoto wanavyokuwa wanacheza pamoja na kufurahiana. Kwa watu wazima ni upendo unaokuwepo baina ya watu wanapofanya kazi pamoja, ule ushirikiano na upendo na kutamani fulani awepo naye tufanye naye kazi pamoja. Huu ni upendo wa ludus. Lakini pia kuna upendo wa erotic. Huu ni upendo wa kimapenzi, upendo wa kindoa kwa ajili ya mume na mke kuendeleza kazi ya uumbaji na kukamilishana katika mapendo. Lakini pia kuna upendo wa filia. Huu ni upendo wa kumpenda mwingine na kujisikia unavutiwa naye, si kwa kumtamani, ila usikilize hekima zake, ujifunze kutoka kwake. Ni mfano kama watu wanasema fulani ni role model wangu. Akiingia mtandaoni atapenda kuona fulani kasema nini, anaendeleaje sasa, kitu gani kipya katoa na kadhalika. Lakini pia kuna upendo wa agape. Huu ni upendo wa kumpenda mwingine na kumpokea jinsi alivyo, kwa sababu ni mwanadamu mwenzangu, anastahili kupendwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa licha ya mapungufu yake aliyonayo. Lakini pia kuna upendo wa philautic. Huu ni ule upendo wa mtu kujipenda yeye, ni ubinafsi. Gari la kwangu, nguo mpya zimetoka nikanunue mimi, chakula tupo mezani naanza kujichukulia mimi kwanza, vitu vizuri vije kwangu. Huu ni upendo wa kibinafsi, ni mtu kujipenda yeye na kuwasahau wengine. Lakini pia kuna upendo wa storge. Huu ni ule upendo wa wazazi kwa watoto wao, kwamba daima wazazi wanapaswa wawapende watoto wao, kwa sababu kwa hao ndipo wanaendeleza kazi ya uumbaji na ndio urithi watakaowacha katika ulimwengu huu. Hizo ni aina za upendo zilizokuwepo kwa Wayunani, lakini hata sisi kwetu pia zipo.
Awali tulisema sisi tujiulize, je, mimi ninampenda Mungu? Mara nyingi sisi tukiulizana kama nampenda Mungu au simpendi, ni rahisi kujibu hapana, nampenda. Lakini kama unampenda, thibitisha unafanya nini kwa ajili ya Mungu ambaye unampenda. Rozari Takatifu, matendo ya uchungu, tendo la 5. Yesu anakufa msalabani. Tumwombe Mungu atujalie kuwapenda Yesu na Maria. Hebu tuondoke na dhima pale ya kujiuliza. Daima yule unayempenda hutaki kumuumiza, hutaki kumkwaza na hutaki kumuona kakasirika. Je, ndivyo ilivyo kwetu sisi? Mungu tunayempenda hatutaki kumkwaza, hatutaki kumuumiza, hatutaki kumrudisha tena msalabani. Ni mara nyingi sisi tunaingia mazingira ambayo kiukweli ni unafiki. Tunamuumiza Mungu, tunamkwaza, na bahati nzuri Mungu wetu ni Mungu wa huruma isiyo na kipimo. Yeye daima hutuangalia sisi na kuendelea kutupa nafasi za sisi kujirudi. Lakini ndugu, tukumbuke maisha yetu ni mafupi, na nafasi pekee tulionayo ya kumwonyesha Mwenyezi Mungu tunampenda ni sasa. Lakini tufanye nini sasa? Yesu Kristo anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Neno la Kristo ni lipi? Neno la Kristo ni upendo kwa Mungu na kwa mpendwa jirani. Mpendwa jirani ni muhudumie na kumsaidia kuipata mbingu, kumjali katika mahitaji yake ya kimwili na kiroho, kujali wokovu wake. Sisi mara nyingine wanaotuzunguka tunataka tuwaingize katika dhambi. Huo sio upendo, ni tamaa na ni chuki na ni ubinafsi. Kristo anapenda tuwapende wenzetu kwa upendo wa agape, kuwapenda kwa sababu wanastahili kupendwa na ni wanadamu wenzetu na wanapaswa wafike mbinguni na tuwasaidie kwenda mbinguni. Lakini Kristo anataka sisi tumpende Mwenyezi Mungu upendo wa storge, ule upendo wa watoto wanavyowapenda wazazi wao kwa sababu wameweka matumaini yao yote kwa wazazi. Ndivyo Kristo anataka sisi tumpende Mwenyezi Mungu, tujiachilie yote kwa ajili yake Mungu, na tuamini kwamba pasipo Mungu sisi hatuwezi chochote. Hivyo tukimpenda Mwenyezi Mungu tutaepuka mazingira ya dhambi na daima tutakuwa wepesi wa kufanya toba na kurudi katika njia na maisha yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na ahadi anayoitoa Kristo ni kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Kumbe tukimpenda Kristo, Mwenyezi Mungu pia anatupenda na atatupenda, na anasema nao watakuja na kukaa kwetu. Fahari iliyoje kwamba Mungu yu ndani yangu. Lakini sisi mara nyingine tunachagua chuki kuliko upendo. Tukumbuke ya kwamba maisha yetu mafupi tulionayo hapa duniani ni nafasi pekee tulionayo ya kudhihirisha upendo kwa Mwenyezi Mungu. Tuanze sasa, tuanze leo kumpenda Mwenyezi Mungu, kulishika neno lake kwa kuwapenda wanaotuzunguka na kuwasaidia katika mahitaji yao ya kimwili na ya kiroho. Ndugu wapendwa, leo tarehe 29 Aprili pia Mama Kanisa Mtakatifu anamweka mbele yetu Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa kanisa, kuwa kielelezo cha upendo kwetu sisi, namna gani tumpende Mwenyezi Mungu. Na tuone tunaweza tukajifunza nini katika binti huyu aliyeishi maisha mafupi kwa umri wa miaka 33, lakini kanisa limempa hadhi kubwa. Mtakatifu Katarina wa Siena alizaliwa mwaka 1347, ilikuwa ni tarehe 25 Machi, siku ya Bikira Maria kupashwa habari, na ilikuwa ni katika mji wa Siena ambao upo kilomita 231 kutoka jiji la Roma, akiwa ni mtoto wa 25 kati ya wazazi Lapa Benincasa na Giacomo. Ni ajabu kwamba anakuwaje mtoto wa 25. Iko hivi, kwa wakati ule Italia kulikuwa kuna ugonjwa wa tauni, kwa hiyo kulikuwa kuna vifo vingi vya watoto, na ndio maana hata ni karibia nusu ya ndugu zake Katarina wa Siena walifariki pia, kaka zake na dada zake. Hata yeye mwenyewe pia Katarina wa Siena alizaliwa na pacha. Pacha yake alikuwa ni wa kike na aliitwa Giovanna, lakini yeye pia alifariki. Kwa hiyo Katarina wa Siena alibaki peke yake. Katika utoto wake, jambo la kwanza, Katarina wa Siena alikuwa ni binti mwenye furaha na mchangamfu, pamoja na kwamba amefiwa na pacha na pamoja na kwamba ndugu zake wamefariki na wakati ule kulikuwa kuna vifo vingi Italia, lakini yeye alikuwa ni binti mwenye furaha.
Hii iamshe nafsini mwetu ile roho ya kuyapokea maisha jinsi yalivyo. Ni kweli sisi tunakuwa daima tuna matarajio, nataka niwe na A, B, C, D, lakini maisha ni sasa. Furahi sasa kwa ulichonacho sasa. Usiseme mpaka niwe na A ndo nitakuwa na furaha, mpaka niwe na watoto nitakuwa na furaha, mpaka niwe na kazi nitakuwa na furaha. Kumbuka kuna mwingine ambaye hata haoni lakini anafurahi, hana kazi lakini anafurahi. Simaanishi turidhike na hali duni, ila tuyakubali maisha yetu na tufanye jitihada kutafuta kupiga hatua, lakini kwa furaha na sio daima kwa majuto na kumnung'unikia Mungu na kumlaumu. Alipokuwa mdogo, jambo la pili nataka sisi tutafakari, aliweka nadhiri ya ubikira kwamba yeye daima atajitunza kwa ajili ya Yesu. Ndugu, sisi tuna marafiki na tunaye Mwenyezi Mungu, tuliweka ahadi za kujitunza na za kumkataa shetani na mambo yake yote. Hebu tujitafakari, maisha yanaenda. Je, ni kweli tunabaki waaminifu katika maagano tuliweka na Mwenyezi Mungu? Na je, maagano tunaweka na marafiki zetu ni yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu ama yanayomchukiza Mwenyezi Mungu? Tushauriane tuweke maagano mema kwa Mwenyezi Mungu na tusaidiane kuyatunza na kuyaishi, ili baada ya maisha haya mafupi ya kupita tustahilishwe kwenda mbinguni kuishi pamoja na watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, Mtakatifu Katarina wa Siena katika udogo wake alivutiwa sana na maisha ya utakatifu na sala na kutaka kumpenda Mwenyezi Mungu na watu wengine wampende. Ndiposa alitaka kuingia maisha ya utawa, lakini kwa desturi ya wakati ule, binti akishafikisha miaka 12 anapaswa akae ndani aanze kufanya kazi za ndani akisubiri mchumba. Yeye wazazi wake walipokuwa wanamwandalia mchumba na wanamvalisha kimaridadi ili apendeze na apendeke, yeye anakata nywele zake, na alipokuwa akitoka hakuwa akivaa nguo nadhifu, ingawa alikuwa ni binti mzuri. Angalisho kwetu, tunakumbatia maisha haya ya kupita na kuona fahari katika mambo ya dunia hii, kumiliki vitu vikubwa na vizuri vya gharama, ni nguo, ni viatu, ni magari, ni simu, ni kompyuta, ni majumba. Furaha yetu haipo katika vitu hivi vya kushikika, ila furaha yetu ipo katika kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata kama hautakuwa na kipato kikubwa, lakini unachokifanya kipo katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Hakika ndugu yangu, furaha utakayokuwa nayo ni kubwa kuliko yule anaishi katika lijumba kubwa lakini hapati kipato halali, anatumia mbinu zisizompendeza Mwenyezi Mungu. Na Mtakatifu Katarina wa Siena, familia yake kuona hili inaanza kumnyanyasa na kumnyanyapaa na kumkandamiza ili abadilishe mtazamo wake. Mama yake alikasirika sana kuona binti amekata nywele, na walimpa kazi nyingi ayo anafanya, lakini daima alifanya kwa unyenyekevu na alipokea. Pia walimnyima muda wa kusali ambao daima alizoea kupata muda wa kusali baada ya kumaliza majukumu yake. Sisi tunapokeaje magumu na misalaba tunayokumbana nayo? Yeye anajibu chuki kwa upendo. Baada ya wazazi wake kumsikiliza Katarina mwenyewe, waliamua kumruhusu afanye anachokiona ni sawa katika maisha yake. Naye hakuchelewa, alianza kutafuta nyumba gani ya kitawa ingempokea, lakini yeye alitaka akae ndani, akae mbali, ajitenge, aishi maisha ya sala. Katarina haikumvunja moyo, na yeye alikubali na aliendelea kuishi kawaida pasipo kuingia katika nyumba za kitawa na kufanya utume. Na katika utume wake wa kwenda kuwasaidia wasiojiweza mtaani ambao ndo ulikuwa unafanyika kwa wakati ule, alipitia magumu mengi na alikuwa anashawishika na kuona mbona utume huu ni mgumu tofauti na vile ambavyo nilifikiri. Na katika nyakati hizo na kusononeka, Kristo alikuwa anakuja na kumfariji. Wakati mmoja Kristo alikuja akamwambia, binti yangu, umeona jinsi gani mimi nimeteseka kwa ajili yako, usisite kujitoa kwa ajili yangu mimi. Katarina akivutwa na upendo wa Yesu kumuita binti yangu, alisema kwa upole, Bwana wangu, ulikuwa wapi nafsi yangu na roho yangu ilipokuwa ikitaabika? Yesu akamwambia, nilikuwa moyoni mwako. Katarina anauliza, yawezekanaje wakati moyo wangu umejazwa na mawazo yasiyokupendeza? Yesu anamwambia, je, mawazo haya yalikusababishia furaha au huzuni? Katarina anajibu kwa huruma, kiukweli ni huzuni.
Yesu anamwambia, ulikuwa na huzuni kwa sababu nilikuwa nimefichika nafsini mwako. Kinyume na pale, mawazo haya machafu yangekuletea furaha. Jambo la mwisho ambalo mimi napenda tujifunze kutoka kwa Mtakatifu Katarina wa Siena, mpaka kanisa linamfanya yeye mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Katarina wa Siena alifanya safari ya kwenda kumsalimia Papa Gregori wa 11 aliyekuwa anakaa uhamishoni Avignoni, ipo Ufaransa. Papa alikuwa amekaa kule kwa miaka 72, na maanisha kiti cha upapa kilikuwa nje ya Roma kwa miaka zaidi ya 72. Mtakatifu Katarina wa Siena alienda na kumshauri kwamba Papa rudi nyumbani. Papa alihofia akirudi Roma atauliwa, lakini alifika Roma na kweli mwaka 1377 Papa alipokelewa kwa furaha mjini Roma. Na miaka miwili baada ya Papa kurudi Roma, kulikuwa bado hakujawa na amani kati ya wenyeji wa mji wa Florence na mji wa Roma. Na Papa alimwambia Katarina, tafadhali nakusihi binti yangu, nenda ukaongee nao hawa ili tusuluhishe. Katarina wa Siena anamwambia, wewe wafanyie upendo, usiwakaripie, na ukipata huduma za kufanya nenda kafanye kwa upendo. Kwa alipatanisha miji mikubwa iliyokuwa inagombana kama Florence na Roma. Ni binti mdogo ambaye alifanya mengi, na tunakumbuka pia tunaambiwa katika masimulizi, baada ya kuweka nadhiri ya ubikira, Kristu alimvika pete yenye lulu ya thamani ambayo alikuwa anaiona yeye mwenyewe, na pia hata aliweza kuteseka madonda ya Kristo, lakini alikuwa anayaona yeye mwenyewe na maumivu anayasikia yeye mwenyewe. Ndugu zangu, tuna mengi ya kujifunza kwa huyu. Aliweza kuteseka yote na kuyapokea yote, akidhihirisha ni upendo alionao kwa Mwenyezi Mungu. Napenda ndugu yangu mimi nikuache na msemo mmoja wa Mtakatifu Katarina wa Siena. Tunapoendelea kutafakari upendo wa Mwenyezi Mungu na maisha yetu, je, ni kweli tunampenda Mwenyezi Mungu? Mtakatifu Katarina wa Siena yeye alisema, palipo na mwanga hafifu tutaona tu yale makubwa makubwa kama ni mawe, kipande cha jabali, lakini mwanga ukiwa ni mkali tutaona hata yale madogo madogo, vile vidogo vidogo vipunje tutaweza kuviona. Anamaanisha nini? Kwamba kama roho zetu zimemshiba, zimemjaa Roho Mtakatifu, tutaweza kuona hata vidhambi vidogo vidogo. Lakini kama sisi tumejawa na kiburi na Roho Mtakatifu tumemfisha katika mioyo yetu, tutasubiri kuona yale madhambi makubwa makubwa kwamba hapa kweli niliiba. Itutie hamasa. Hatuhitaji kuishi maisha marefu ili tufanye makubwa, ila maisha haya tunayoishi sasa yanaweza yakawa na maana kubwa kama tukiishi upendo kwa Mwenyezi Mungu na kumpenda jirani na kushika neno lake na mafundisho yake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.